Kwa hii function yetu nataka niwapatie nafasi dakika moja moja, kwa sababu saa imeenda, ili waonekane pia sura yao. Kabla sijaita, nataka kusema moja mimi pia ya kwamba leo tumekuja na baba hapa Nakuru na amezindua Azimio la Umoja hapa Nakuru, na vile wenzangu wamesema, kuchagua Nakuru was not by accident, kwa sababu yeye amejua umuhimu ya Nakuru katika nchi yetu. Na ukisikiza speech yake kwa makini, vile amesema no single man or woman can be our sole messiah. We therefore have no option but to build inclusive political process. Inclusive political process. We must urgently embark on uniting and not dividing our people. That's what Baba told us today. Nimechukua hiyo verse kama ya Biblia, ndio nenda naye nyumbani. That is what I picked from the speech of Baba. Sasa wengine badala ya kuunite wa Kenya wanataka kudivide. Wengine wanataka the largest community in Kenya wakuwe followers yao, ati wafuate hawa. Na baba anasema tukae kwa meza tujadiliane. Nani kiongozi hapo? Ni nani kiongozi hapo? Mimi ni chairman ya BBI, ile BBI ambayo kotini ilizamisha, ambayo sasa tuko na mtumaini hapa Friday hii inakuja. Hapa Nakuru ilikuwa inapata constituency 6 ndani ya hiyo BBI. Na hiyo baba ndio alisema, mimi nikaambia yeye hata Migori haijapata kitu, akaniambia subiri bana. Wakenya ni moja, kama Nakuru wamepata, Migori pia imepata. Ameniambia namna hiyo. Mpaka nikanyamaza tu, nikakunywa maji. Ndio kitu cha kusema. Sasa hiyo ni kiongozi ambaye anataka kuunganisha Wakenya. Na hapa Kenya kila mtu iko na historia yake. Huwezi kubadilisha historia yako. Historia ya baba inajulika. Yeye ametetea wananchi, amefungwa miaka 9, amevamiwa nyumbani kwake. Mimi siwezi kukaa jela hata siku moja. Sitaki kudanganya nyinyi. Waja mwaka 9, hata leo nikiwekwa jela saa hii nitampigia simu, baba niko hali mbaya sana, kuja haraka. Msikie maneno. Kwa kumalizia, sasa sisi tuwe na akili timamu. Tujue wale watu ambaye wako na sisi na wale ambaye wamejivalisha ngozi ya kondoo na kumbe ni mbwa mwitu. Weka hiyo. Sikia vile kanisa inaimba. Aha. Aha.
Hakuna mtu anayeweza. Hakuna mtu anayeweza kutumika kama Bwana wawili, kutumika kama Bwana wawili. Umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo.
Eh.
Ule nani ni mbwa mwitu.
Haya. Sio mimi nimesema. Umejivalia ngozi ya kondoo kumbe ni hiyo. Ndio mimi nawacha hapa Nakuru leo. Sasa nataka kualika wenzangu. Hiyo iliimbwa zamani. Watu walijua zamani kuna manabii.